After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concerns. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. History has taught us that when a united people stand together for justice, no obstacle is too great, no dream is impossible. I want to make it very clear to the people of Kilifi County that by the grace of God and with your support, I will be on the ballot as a candidate for governor in the August 2027 general election. The future of Kilifi is bright. Together, we shall build a county founded on equity, inclusivity, justice, accountability, opportunity, and the will of its people. May God bless each one of you. May God bless Kilifi County. Asanteni sana. Na kwenda katika sub-county zao. Na katika chopa yako nilibaki mimi na pilot Faruk Kibet na askari wako ambaye ni bodyguard. Wakati huo nilikuwa nazunguka na wewe kila mahali katika taifa hili. Na leo Your Excellency unaniofa mimi baada ya kushinda tena a cabinet slot. Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufagia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated. Hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi. Imenichukua muda sana kuyavumilia yote haya, na mpaka mwisho ni leo umenisacrifice mara nyingi Kwa neno moja tu, look at the bigger picture. Na nilimwambia I have no problem with the bigger picture, lakini nataka tu uwapatie watu wa Kilifi na hata mimi haki zangu za kidemokrasia. Kwa hivyo imenichukua muda sana, na imefika wakati, kwa sababu nimeweka ahadi kwa watu wa Kilifi ya kwamba mimi Aisha sitawa betray, sitawa disappoint and I will never let them down. Nataka niwape nafasi watu wa Kilifi waende wakafanye maamuzi ya kunichagua ama wakafanya maamuzi yao ya haki ya kidemokrasia katika debe kuchagua viongozi wao. Na mimi nataka niwaahidi kutoka leo, kama nilivyosema, mimi si mwanachama tena wa chama cha UDA, na maamuzi nitakayoenda kuyafanya hapo mbeleni ni maamuzi ambayo watu wa Kilifi County wataniambia ni wapi nisimame, ili kila mtu akaweze kupata haki ya kufanya maamuzi katika debe. Kwa sababu Your Excellency, nina ombi tu moja, nina ombi moja kwako Your Excellency, kwa sababu hili ulilizungumza na limenipatia hofu sana. It is a threat, it was a threat to me. Na kuomba jinsi ulivyowaamini wale, waache wakutafutie ama wakupiganie ndani ya pwani hii na Kilifi County, na mimi pia uniache nikiwa salama, ili nikaungane na yoyote yule ambaye atakuwa amezizungumzia ideologies zake ambazo zitawafaa watu wetu wa Kilifi County, Pwani na Kenya kwa ujumla. Ombi langu kwako Your Excellency ni hilo, usinidhuru, usinidhuru. Asanteni sana. Mungu aibariki Kilifi na wabariki watu wa Kilifi.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.